Mawakili watatu wa utetezi katika kesi namba 12 ya mwaka 2018 inayomkabili mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu na katibu wa kanda ya Nyasa Emmanuel Masonga wamebwaga manyanga na kutoendelea na kesi hiyo. Hatua hiyo ya mawakili kujitoa inatokana na maombi ya washtakiwa kutokuwa na imani na hakimu Michael Mteite, wakieleza sababu kuu tatu ikiwemo kunyimwa dhamana huku wakitokea mahabusu wakati shauri lao likiendelea mahakamani. Kakuru Msimu alikuwa mahakamani leo.
Alhamisi hii ndiyo siku ambayo ilipangwa kwa washtakiwa kuanza kutoa utetezi wao mbele ya mahakama baada ya upande wa jamhuri kufunga ushahidi siku ya Jumatano ukiwa na mashahidi watano. Washtakiwa wakiongozwa na wakili Boniface Mwabukusi wakaiomba mahakama kuwapa nafasi ili watoe maoni yao. Baada ya kukubaliwa ndipo wakaieleza mahakama kuwa hawana imani na hakimu Mteite kwa madai ya kuegemea upande mmoja wa mashtaka. Sababu hasa ya kutokuwa na imani naye ni kuwanyima dhamana vielelezo vya ushahidi namba 2 kutokea mikononi mwa wakili wa serikali badala ya mahakama, na hakimu mwenyewe kukiri kuwa kesi hiyo inampa wakati mgumu. Madai hayo yakasababisha mahakama kuahirishwa kwa muda wa saa moja na kisha kuendelea tena, na ndipo hakimu Mteite akaeleza kuwa sababu hizo hazina mashiko na hawezi kujitoa kwa kuwa hana maslahi yoyote kwenye kesi hii na kutaka iendelee. Maamuzi hayo ya mahakama yakasababisha mawakili wa upande wa utetezi Boniface Mwabukusi, Sabina Yongo na Hekima Mwasipu kujitoa kuendelea na shauri hilo. Upande wa jamhuri ukiongozwa na wakili mkuu wa serikali Joseph Pande, Baraka Mgaya na Ofmed Mtenga wakakubaliana na uamuzi wa mawakili wa upande wa utetezi. Wakili Pande akaieleza mahakama kuwa washtakiwa wanayo haki ya kujitetea wenyewe au wapewe muda ili watafute mawakili. Mshtakiwa Mbilinyi na mwenzake Masonga wakaiomba mahakama kuwapa muda wa siku 14 ili watafute mawakili wengine, ombi ambalo lilikubaliwa na hakimu Mteite. Nje ya mahakama, wakili Mwabukusi akaeleza kwa nini wameamua kujitoa kuendelea na shauri hilo.
Mazungumzo au maamuzi ya mahakama hatubishani mtaani, tunabishana kisheria. Tulishaanza mchakato, tumeshaomba ile amri ili twende mahakama ya juu zaidi. Kwa hiyo mawakili, sisi tulikuwa na nia ya kwenda mahakama ya juu zaidi kwa sababu sisi tumejitoa. Mawakili watakaokuja naamini watachukua ile hatua pale tulipoishia na kuendelea kuhakikisha kwamba haki yao ya dhamana wanaipata. Ni haki ya kikatiba.
Yapata wiki moja sasa washtakiwa wakitokea mahabusu kupanda kizimbani, lakini mara baada ya vuta ni kuvute mahakamani kwa muda huu wote, hatimaye leo hii hakimu anayesikiza shauri hili Michael Mteite ameamuru kuahirisha kesi hii hadi tarehe 8 baada ya maombi ya watuhumiwa kushindwa kupokelewa na mahakama, hali ambayo Michael Mteite mwenyewe amekubali washtakiwa warejeshwe mahabusu hadi tarehe 8 mwezi wa pili itakapoendelea tena. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.